Kwa hiyo umejiona mwanaume mbele ya mwanaume mwenzio, sio? Unanipiga mimi? Unanipiga?
Ndio nakupiga na nitaendelea kukupiga. Yaani wewe unafikia katika hatua kumuita binadamu mwenzio mbwa. Wewe unajua ni nani? Namsaidia kwa sababu kwangu ni nini? Yaani wewe nitakuja nikuumize. Tena subuhi tena siku nyingine. Nitakuja nikuumize kabisa.
Kifungo cha mapenzi, kifungo.
Ah, kipi?
Ah, vipi ndugu?
Niaje mshikaji?
Safi, uko poa? Mambo anasemaje?
Ah, fresh, niambie ndugu.
Za siku
Ah, salama sana.
bwana, nisafiri ndugu yangu. Ndio nikajua sitakukuta hapa. Vipi?
Ah, mimi nipo ndugu yangu.
Bwana, nimekuja na shida yangu ndugu yangu. Ah, shemeji yako najua. Najua shemeji yako mimi nilikuwa nimesafiri, yeye pia alisafiri. Lakini baada ya kurudi, mimi nimerudi na mgeni. Na yeye pia akawa amerudi. Sasa shida ni huyu mgeni, hawaelewani kabisa yani.
Hivi unahisi sababu itakuwa ni nini?
Ah, nahisi hakuna tatizo. Yaani shida yake tu binafsi nahisi.
Sasa mimi ninavyoona sababu atakuwa ni huyu mgeni. Mimi ninavyoona muondoe tu ili ubaki na amani na shemeji. Hawezi kuletea matatizo wakati wewe na shemeji mnapendana.
Nashindwa kumfukuza kwa sababu ni mgeni kwangu mimi. Yaani ni
Oh baby. Huyu anaitwa Kipo, ni rafiki yangu sana. Kipo, shemeji yako.
Shemeji, habari?
Salama.
Sijambo.
Baby, naondoka zangu.
Kwa nakwenda.
Kwenda tu.
Ah.
Ni shemeji. Ah, zaidi bwana. Ah. Sasa mimi naenda bwana.
Haina noma.
Nitarudi nikuache. Usema shemeji wewe.
Shemeji.
Ah. Ah.
Karibu sana.
Kifungo cha mapenzi, kifungo.
Sikutegemea kukuona pale.
Hata mimi pia sikutegemea kukuona pale vile vile.
Natumai hujamwambia chochote kuhusu mimi.
Hapana, sijamwambia chochote kile kuhusu wewe.
Naomba asijue mimi nawe kama tunafahamiana.
Sawa, nitafanya hivyo.
Sasa nakuomba kupitia hilo, usimwambie chochote, na hela nitakuwa nimekusamehe. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Haya, vizuri.
Kila nikikuona moyo wangu uhisi baridi. Kila sauti yako nisikiapo moyo wangu hupiga radi.
Mpenzi wangu,
Tafadhali usiniache.
mpenzi,
Nakusikia.
naomba unipe tuongee basi.
Niambie.
Najua kuwa na makasiriko na yote kutokana na kukupiga jana. Mpenzi wangu, nakosa amani, sina raha. Nimeshazoea kuona tabasamu lako, nimeshazoea kuona furaha yako. Unatambua kuwa na umuhimu kwangu mkubwa sana, tofauti na kitu chochote kile. Tena thamani yako ni kubwa mno, siwezi kufananisha na chochote kile. Hata niwekewe ukubwa wa milioni ya pesa, bado nitaona si kitu, lakini thamani yako ndio kila kitu kwangu, kwa sababu tabasamu lako, sura yako inanipa furaha mno, nashindwa jinsi gani nielezee. Alafu najua nini, tabasamu lako ndio amani yangu. Nitakuwa nimekukosea, lakini usikubali kiasi hicho. Tabasamu kidogo basi nifurahi. Hivi unajua kuwa wewe ndio wangu mwandani, ulifanikiwa katika moyo wangu na mwingine wala sioni. Alafu kadri siku inavyozidi kwenda, unanifanya nizidi kuwa kipofu nisione, unanifanya nizidi kuchanganyikiwa na mapenzi yako kwangu. Nakuomba sasa kuzungumza sasa, na unisamehe. Najua jinsi ninavyokupenda.
Mm.
Ndiyo, nakupenda sana.
Nakupenda pia. Ila sio ananipiga piga jamani, sasa anipiga. Sasa kurudia tena kunipiga. Na nitakupiga kipigo kikubwa.
Na kweli umenipiga kipigo kizito. Nikwambie kitu mpenzi,
Niambie.
twende tukalale.
Poa.
Kila nikikuona moyo wangu uhisi baridi. Kila sauti yako nisikiapo moyo wangu hupiga radi.
Kifungo cha mapenzi, kifungo.
Hivi mpenzi wangu,
Wewe umelijuaje jina langu?
mimi ni mpenzi wako.
Mpenzi wangu? Kivipi yani? Mbona sikuelewi?
Bwana KB. Mimi ni mpenzi wako.
Mimi sikufahamu.
Fanya hivyo.
Wewe vipi wewe? Mimi sikuelewi unajua.
Dada, mtu si amekwambia kujui vipi?
Kaka, huyo mimi ni mpenzi wangu KB. Hebu acha hizo basi.
Dada, mtu akujui vipi? Hebu twende.
Mimi natokea wapi?
Twende twende.
KB, unijui kivipi?
Nishakwambia sikujui, elewa basi.
Mimi ni mpenzi wako KB.
Mimi mbona king'ang'a elewi?
Usifanye hivyo KB.
Hebu twende.
Unanichanganya mimi.
KB.
Kifungo cha mapenzi, kifungo.
Kifungo cha mapenzi, kifungo, kifungo cha mapenzi, kifungo, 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 kifungo cha mapenzi, kifungo cha mapenzi. Sabrina naishi na Kibwana kwa maslahi ya kichawi, kweli umzaniaye iye kumbe siye. Kipo anapitia mitihani ya dunia, usiombe akukute asikie kwa mwenzako. Kipo anataka kumwokoa Kibwana ili aepukane na majanga ya kichawi. Kila nikikuona moyo wangu uhisi baridi, kila sauti yako nisikiapo moyo wangu hupiga radi. Tafadhali usiniache, naomba usiniumize. Kujizuia nimeshindwa, ukweli mimi nasema, mimi nakupenda Sabrina, nakupenda. Kabe mimi nimeshikwa, nimekwama.
Mrefu sana sipo kwenye mtaa. Naona mabadiliko ni mengi sana.
Ya, kama unavyoona watu wanawekeza, vijana sasa hivi wanajituma. Ya,
Unajua bwana, nguvu kazi ya taifa iko kwa vijana, na vijana wakijaribu kujituma kwa nguvu na mali, taifa letu lafika mbali sana, na ajira zitakuwa nyingi sana, kwa sababu kila mmoja atapambana kwa ajili ya kujiajiri.
ni kweli. Alafu nimekumbuka, unajua juzi nilivyokuja pale sikuelewa. Hivi mnafahamiana?
Hapana, hapana, simfahamu. Kuna nini bwana? Kuna kitu amekwambia labda?
Hapana. Okay, sawa, tuachane nayo.
Kwani yule wewe ulimpata wapi?
Si unajua harakati zangu tu za muziki, kuna sehemu niingia location na nini, so ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukutana naye.
Angalia ndugu yangu, usije ukaingia katika kifungo cha mapenzi. Hivi unajua sisi wanaume tunafeli na kitu kimoja sana ambacho tunaruhusu kwenye maisha yetu kupelekea sisi kuwa na wanawake tofauti tofauti. Tumeendekeza sana kuruhusu macho yetu kutazama na kuvitazama kila vizuri ambavyo vinapita mbele ya macho yetu. Vinapita vingi sana.
Ni kweli, ujue mahusiano ni kitu cha ajabu sana, ila siwezi kuyazungumzia sana kwa sababu mapenzi, wewe acha itu mapenzi.
Ni sawa na ni bora sana na ni muhimu zaidi kuzingatia pendo na hisia la mtu mmoja. Kwa hiyo kama yeye ndio sahihi, basi ziheshimu hisia zake, na hata wewe pia ilinde mipaka yako na misimamo yako pia, kwa sababu ukikosa misimamo ya kiume, basi utaingia katika kifungo cha mapenzi.
Wewe una maneno bwana. Sawa, mimi ngoja nikuache, maana naona muda unaenda sana.
Kifungo cha mapenzi, kifungo. Kifungo cha mapenzi, kifungo. Kifungo.
Shoga yangu vipi? Maana simu yako imenishtua kweli.
Shoga yangu, toka asubuhi ndo unakuja saa hii?
Wewe acha tu mwezio, nilibanwa na kazi kweli. Yaani sasa hivi ndio nimepata muda nimeamua nije.
Hata sijui nikwambieje shoga yangu. Nilikutana na yule mwanaume wangu.
Shemeji, shemeji gani huyo tena?
Yule mwanaume wangu, yule mpenzi wangu, yule nilikuhadisiaga, yule KB.